Sitawahi sahau hiyo siku jioni. Nimetoka kazi, nikakuja nikapata stima zimepotea. KPLC wameanua stima zao kama kawaida.
Kawaida.
Na nilikuwa nioge kwa sababu ya kwenda kazi. Nikaingia mbafu. Sikuwa na kando. Nikawasha tochi ya simu ndio nioge nayo. Nikajimulika vizuri, nikajimulika vizuri, nikajimulika vizuri, nikajimulika vizuri.
Ah, ni hivyo, eh.
Alafu nikamaliza kuoga. Mimi nikaenda nikalala. After dakika moja hivi nikaanza kusikia sex message. Sorry, text message zinaingia. Ya kwanza na masimu mingi nikashindwa kwani nimefanya nini? Nikaanza kupigiwa simu na landlady. Ananiambia hii mwezi usilipe rent. Eh, nashindwa. Mbona ananiambia nisilipe rent? Bibi ya pastor. Mwenyewe ananiambia hi son, brother in Christ. Nataka ukunja kanisa, nataka kukuona.
Unajua kwa nini?
Tule tusichana tonye tunafanyanga na tu kazi. Nilienda kazi, naona totayo tuna text hi handsome. Nikashindwa. Kwani stima zikipotea, mtu aoge na tochi ya simu, si ndio iko wapi Kananu? Mbona wananitaka?
Unajua ulifanya nini?
Nilifanya nini?
Si wewe badala uwashe tochi, uliingia live TikTok, kila mtu alikuwa anakuona.
Waliona nilimkandikse.
Ai.
Na no wonder basi tusichana tukawa tunaambia hi stylist. Mbona alikuwa ananiita stylist?
Si venye ulinyoa hapo si wanakuangalia.
Ah, kamo hapa mbona tuomba ka. Hebu nionyeshe basi. Nikitaka kuwasha tochi peke yake. Bila kuwasha kwenda TikTok live. Oh, ndio hii.
Au unateremsha tu hivi.
Oh, ndio hii.